Hivi Kaprinyo, mimi namuitaga Kaprinyo. Commando Lady Jay Dee. Dadangu wa ukweli, rafiki yangu kabisa.
Hivi jina Kaprinyo linatokea gani?
Kaprinyo, ulikuwa kipindi kile tunakunywa kunywa mitungi sisi. Ulikuwa unatuahidi nitakutengenezeni siku moja hiyo Kaprinyo.
Ai, nilikuwa nawatengenezea Kaprinyo.
Sasa hatujawahi kupata hiyo bahati ya kutengenezewa Kaprinyo na Lady Jay Dee.
Sikuwatengenezea nyie?
Wapi bana? Mimi sikumbuki.
Kinondoni kule nyumbani mlipokuwa mkija?
Hivi tulikunywaga Kaprinyo sisi?
Nafikiri.
Mimi nimebaki na kwenye mimi nimeikalili sana hiyo.
Ndio maana mpaka hilo jina limekaa.
Eh? Bana, katika kufanya kazi zangu na Lady Jay Dee siku zote, kazi ambazo nimewahi kufanya na Lady Jay Dee, nadhani ni wimbo mmoja tu ambao sijawahi kuambiwa toka nje wakati anarekodi. Lakini zingine zote hivi, kwani waga wanatotoa nje JIDE? Maana tumefanya knock knock, nakumbuka muda ambao anaenda kuweka yeye sauti akasema tokeni nje. Tukashangaa na Dojo tukasema sasa kwa nini tunatolewa nje? Tukatoka nje. Tukaanza tunacheka tunasema kwa nini sasa hivi, kwa nini unatotoa nje?
Huwa siwezi kunani kurekodi watu wakiwa ndani. Siwi mimi. Yaani nataka kila mtu atoke. Yule JD mwenyewe ndo awe mle. Yaani mtu ni mara chache sana.
Yaani
Yaani siku hizi ni mpaka mtu iwe nilimzoea sana ndo anaweza akabaki studio. Yaani lakini kila mtu lazima atoke nje.
ya mwisho nilipata zali sana, uweze ukaamini. Kwa sababu vipengele vyote tuliweza kufanya kazi na JIDE. Yaani hiyo ni style yake.
Lakini pia ni kwa sababu tumeshakaa miaka mingi. Ndio maana miaka mingi ndio maana siku hizi.
Sasa mimi si mchizi wa kula tano kwanza. Ish.
Lakini mtu yoyote mpya, yani yoyote mpya na rekodi naye lazima atoke nje.
Na afu hawajui hiyo. Nadhani watu wengi hawafahamu hilo. Au waga ni sisi unatuonea.
Kila anayerekodi na mimi lazima anajua. No, hamna mtu anayekaa studio mimi nikiwepo.
Professor J unamtoa nje.
Sasa nakwambia ni mpaka mtu nikiwa nimemzoea.
Professor J mwanao.
Profesa na anakaa hawezi kutoka.
Ngoja nikutafutie mtu mwingine nani? Matonya vipi? Anita.
Huyo nimewahi kurekodi naye wimbo mmoja tu. Kwa hiyo hamna, kila mtu anatoka nje, kila mtu anatoka nje.
Ulimvumilia.
Kila mtu anatoka nje.
Ulikuwa unaijua hiyo? Kama ukirekodi na Lady Jay Dee, muda yeye anaweka sauti, lazima wewe utoke nje. Afanya mazingambo yake, ukirudi unakuta
Sasa ukisema kwa mfano mtu kama Profesa tumesharekodi zaidi ya mara moja nyimbo nyingi.
ndio.
Yaani unajua wimbo wa kwanza ndio inakuwa ngumu. Kwa hiyo mtu yote ambaye amerekodi na wimbo mmoja haiwezi, yani siwezi kuwa comfortable awe hapo.
Ndio.
Lakini tukisharekodi wimbo wa pili, wa tatu, wa nne, yani hiyo tena.
Sema Kaprinyo, kiukweli Mwenyezi Mungu amekujalia, una sauti ya kipekee sana kwenye muziki yako.
Shukrani. Na wewe pia.
Nimetisha. Kaprinyo kanifagilia hiyo, tumetisha sana. Na jimbo letu moja tumefanya inaitwa Like You, ndio jimbo letu mpya nimefanya na dada yangu Lady Jay Dee. Ameproduce Trizzy Daddy pale Treble Records. Unaliongeaje hilo goma kwanza?
Baby I'll do it.
Yeah.
Familia yako inijue.
Aha.
Mwingine like you,
Mwingine like you. Anything you ask, baby, I do it. Familia yako inijue. Mwingine like you. Mwingine like you. Anything you ask, baby, I'll do it. Familia yako inijue.
Tapata wapi mimi sijui, kithubutu kukupoteza dakika sifuri, tarudi na magoti, dongo wako mzuri, Mola topata wapi kaumaliza na malaika wamepiga makofi, unajua kunkata kiu jangwani pasipo maji, cheza lafla tambua kifuatacho ni kadi, kwenye karata takuwa nimelamba galasa, kama mlango wa kuchora funguo mfungue kitasa. Tapata wapi mwenye mapenzi ya dhati, mademu wa mjini wengi wanapenda Bugatti. Tonga nini maskini na sija paki, six pack haziwezi kukonga nafsi kama wewe hakuna, wengi wana visasi vya kumizwa walipotoka toka mapenzi kash fuko kitoboka kapigwa kanzu pasi kashenda kwa mwingine na kesha panda basi.
Tapata wapi mimi mwingine like you? Mwingine like you. Anything you ask,
baby, I'll do it.
Nice, nice. Umesikia hizo vocal? Yaani unajua haina uongo. Unajua ukweli haujifichi, haupingiki. Mtu anapopiga kitu anaweza kufanya uwezo tofauti. Very unique style ya uimbaji, very unique voice. Yaani huwezi kusema da nimemkosa JIDE kwenye hii track, sasa ngoja nimtafute labda sijui dada gani tena mwingine. Hatofanya vile ambavyo mimi nafikiria ambavyo Kaprinyo huwa unafanya kwenye chorus zao.
Shukrani sana.
Unatisha sana. Hatari.
Jamani, karibuni kwenye The Icon tarehe 27 August, Gymkhana Ground.
Yeah. Bana, kuna story moja nimesahau.
Siku ya Ijumaa.
Hivi unajua waga unapika kaugali katamu kadogo mboga tamu.
Lakini kadogo. Mtu anapika ugali hauivi, lakini ugali wangu unaiva.
Da, nikupe hongera sana dadangu. Nakubali na anafurahi Kushirikiana na wewe tena na tena kwenye kazi zako unaponiita ku participate, na huwa nakuwa proud sana, na Mungu aendelee kukuongoza. Tarehe hiyo tukutane hapo, Lady Jay Dee, Professor Jay, Nak Nak, The Icon.